Kwenye Nipe Tano tuna mambo mengi sana.
Ndio.
Hii ni ile inaitwa Unlimited.
Unlimited for sure.
Yes, Unlimited Show.
Yeah. Yaani Nipe Tano ni dude fulani hivi kubwa, wiring kibao humo ndani kuna ma wiring mavyumba vyumba fulani. Yaani ukimuuliza engineer Badru anaelewa zile, unajua.
Anaelewa. Hapa anakuja mtu yoyote mwenye kitu chochote. Kuna siku tunatulia tunapata madini kutoka kwa wataalamu wa sekta mbalimbali. Bwana, wiki ijayo nitakusurprise hapa.
Kabisa.
Tutakuja kuzungumza mambo magumu sana, lakini kwa lugha nyepesi watu wataelewa hapa, umeelewa?
Hey. Lugha ya kishikaji. For sure, for sure.
Ndio maana tunamuita msanii hapa, tunamuita mwanamichezo, tunamuita comedian.
Mwana saikolojia.
Yes, tunawaita hao watu ambao wanasema wa serikali, umeelewa bwana? Watu wote wanakuja hapa kutupa kile ambacho wanakifanya kwa jamii, basi kunakuwa na uelewa biashara na nini na nini.
Kabisa.
Kwa hiyo yoyote anafaa hapa, mama ntilie doni fulani hivi, ipo siku tu mama Kizimkazi na hapa ipo, atakuwepo hapa nakwambia.
Umenishtua huyu. Nimeshtuka leo naongea.
Mimi ni Khalid Gangana, nipo na mwanangu hapa Sean Wize, Sean Alifa, ndio naendesha naye jahazi hili. Ukisikiza kule Bongo FM au ukitazama TBC1. Yes, leo sasa changamoto za maisha, za biashara na watumiaji wa bidhaa mbalimbali huwa zinatajwa mara kwa mara, hususan kwenye kugundua ipi ni bidhaa fake.
Kabisa. Ipi ni OG?
Yes, yani mchele ama sijui ni mafuta au matumizi ya kitu chochote kile, kipi ni fake na kipi ni original, tunagunduaje? Mamlaka zipo zinazo, kwa asilimia kubwa tunategemea bidhaa zinazoingizwa kutoka nje. Sisi wenyewe tunazalisha na tunatengeneza vile vile na tunatumia za kwetu, lakini kwa kiasi kikubwa bado tuna utegemezi, sababu Mungu hakupi vyote.
Ndio. Kabisa.
Wewe unacho na yeye anacho, kwa hiyo mnapeana. Sasa katika kupeana hapo kuna wengine wauni wanatupa vile visivyo halali.
Wachomwe moto kabisa.
Lakini sasa sisi kwanza tumeweka mamlaka. Mamlaka zipo, unakuta TBS nini, umeelewa kwamba zinapita kwanza zinakaguliwa alafu lakini still kuna vitu vinapenya vile vile.
Vinapitaje?
Yes. Sasa mamlaka nyingine zipo na taasisi mbalimbali zinazohakikisha kwamba hivyo vitu ama bidhaa zinakuwa salama au tuzigundue.
Kabisa.
Sasa ukishazigundua mwenyewe ulijua nitumie fake ama sio fake, kwa sababu tu kwanza ni kugundua. Kuna vingine vina madhara kabisa, lakini walikuwa hawajui kwamba kile kitu hakikufaa ama hakistahili.
Kabisa.
Kuna vingine vinaisha muda wake, umeelewa bwana?
Expire.
Ehe. Kwa hiyo kuna mambo mengi ya kugundua. Unaweza kuangalia bidhaa muda wake nini, lakini still bado wataalamu wameumiza vichwa zaidi. Kwa hiyo kuna teknolojia ya kugundua hivyo vitu. Na leo tunaye hapa Mgimba Faustin. Yeye ni mwekezaji wa ScanCode Tanzania. Kuna kitu kinaitwa ScanCode, si ndio?
Kabisa kabisa.
Mpe mic bwana Mgimba.
Hapo hapo unatupata vizuri.
Yes, anasikika hapo. Ehe.
Mambo vipi kaka?
Salama salama.
Uko vizuri?
Kabisa.
Ehe, najua mnatoa elimu hizi na sasa hivi mnashirikiana na taasisi nyingi sana za kiserikali, sijui BRELA, TBS na mengineo.
Kabisa kabisa. Ndio ndio.
Ehe. Mlivyoanza mwanzo kabisa ilikuwa ngumu watu kuelewa.
Ndio ndio.
Hebu tuambie ilikuwaje?
Wakati tunaanza ilikuwa ngumu kwa sababu teknoloji kama unavyojua, teknoloji huwa inaanza taratibu. Na ukizingatia soko letu, swala la elimu kidogo limekuwa liko chini hasa kwenye ishu za teknolojia. Kwa hiyo inakuwa ngumu unapokuja unabuni kitu kizuri lakini kinahitaji nguvu kubwa ya kuelimisha watu kwa sababu ni kipya. Kwa hiyo ilikuwa ngumu, lakini tunashukuru Mungu watu sasa wanaelewa. Na ukizingatia taasisi ambazo zinahusika na udhibiti wa bidhaa bandia, zinahusika na kuhakikisha kwamba bidhaa zinazozalishwa ziko vizuri, zina ubora mzuri, zimeelewa na zinatupa ushirikiano mzuri. Kwa hiyo kwa ufupi naona maendeleo yako vizuri na jamii kwa ujumla uelewa umekuwa mkubwa sasa hivi.
Sawa sawa.
Huwezi hata darasani unaweza unakofundisha lakini sio wote watakaoelewa. Kuna wengine wataelewa baadaye kidogo.
Hatuwezi kuwa mbali kabisa na teknolojia, itatulazimu tuishi humo, si ndio bwana?
Kabisa. Kabisa.
Scan code ni nini?
ScanCode ni teknolojia ya habari na mawasiliano, au naweza nikasema ni suluhisho au bidhaa ya kitehama. Nikisema bidhaa ya kitehama watu wanaweza kaelewa kwamba katika teknolojia ya habari na mawasiliano kuna huduma mbalimbali na bidhaa mbalimbali ambazo zinatengenezwa.
Kwa ajili ya kutatua matatizo mbalimbali. Kwa hiyo ScanCode ilikuja kwa ajili ya kutatua tatizo la udanganyifu katika bidhaa, tatizo la bidhaa fake, lakini pia kuwasaidia walaji kujua bidhaa original, bidhaa halisi, bidhaa iliyozalishwa kwa kufuata mchakato mzuri, bidhaa yenye ubora, ili mlaji huyu awe na choice mwenyewe, asinunue bidhaa feki kwa sababu hajui, anunue bidhaa feki au original kwa sababu tayari anajua, ila ameamua kufanya hivyo kwa matakwa yake, lakini sio kwa sababu hajui.
Changamoto ilikuwa ni namna gani tunagundua bidhaa hiyo? Nyinyi ndio mmeleta hilo suluhisho, si ndio?
Exactly. Yes.
Inafanyaje kazi teknolojia yenu? Mnagunduaje kwamba hii bidhaa imeisha muda wake ama haifai kwa matumizi?
Kama ninavyosema, lengo ni kuwagusa walaji waweze kujua bidhaa original, bidhaa halisi, bidhaa nzuri. Kwa hiyo teknolojia moja kwa moja inafanya kazi kupitia simu za mkononi. Kwa hiyo ukisema inafanya kazi, nikisema inafanya kazi kupitia simu za mkononi, kwa maana tunaenda kuwagusa wengi. Kila mlaji ana simu ya mkononi, na kama ana, jirani yake atakuwa nayo au muuzaji wa bidhaa atakuwa nayo,
Kwa maana ya smartphone.
kwa maana smartphone, lakini hata simu za tochi.
Okay.
Yeah, kwa hiyo sema simu ya tochi na smartphone nazo zina changamoto yake. Yaani kuna moja ina ubora zaidi katika kudetect na nyingine ubora wake uko chini kidogo.
Sawa.
Kwa hiyo katika ufanisi ni kama vile mashine, unasema kuna mashine au kisu. Kisu hiki kinakata vizuri, hiki kitakati vizuri, si ndio? Kwa hiyo ufanisi. Kwa hiyo hata hizi simu smartphone zina uwezo mkubwa zaidi wa kudetect ikishirikiana na hiyo program ambayo sisi tumeibuni kudetect bidhaa bandia zaidi.
Unafanyaje? Unaipiga picha ama unafanyaje? Kama umeshika kopo la bidhaa fulani ili ugundue hii ni original ama sio original, ama imeisha muda wake ama haijaisha muda wake, unafanyaje?
Yes. Tunaita kwa lugha rahisi una scan. Lakini katika kuscan una ile program tulioibuni inashirikiana na kamera ya simu kuskani hiyo bidhaa.
Okay.
Kwa hiyo kama una simu lakini kamera yake ni mbovu, tayari ni hiyo ni moja ya changamoto, lakini kuna mbadala wake. Lakini kikubwa, simu ikiwa na kamera nzuri ina uwezo wa kushirikiana na ile program. Na sasa hivi tumeboresha zaidi, kwa sababu program ili iweze kuscan lazima bidhaa iwe na alama fulani ya kielektroniki.
Na mimi ndo nataka niseme kwamba ni lazima siuje na ile barcode sijui nini
Exactly. Kwa hiyo kule sisi tuna mfumo yote. Kwa maana tuna mfumo ambao unatoa hizo alama za kielektroniki zinawekwa kwenye bidhaa. Lakini kuna mfumo kwa maana ya mobile application au program ambayo mlaji anaipakua, ana download inakuwa kwenye simu yake. Kwa hiyo hivyo vyote ni vitu ambavyo ni vya msingi mtu kwa navyo na kuvifahamu. Kwa hiyo sasa kwenye kuweka nembo za kielektroniki kwenye bidhaa tunashirikiana na wazalishaji wa bidhaa.
Okay.
Wazalishaji wa bidhaa, na ni wazalishaji wa nyanja nyingi, wa aina mbalimbali za bidhaa. Tukisema wazalishaji wa vyakula, wazalishaji wa mikate, tuseme wazalishaji wa vipodozi na bidhaa nyingine nyingi zaidi. Lakini mpaka wazalishaji wa vyeti hizi sisi tunazitreat kama ni bidhaa. Ni bidhaa za karatasi, tunaita paper based products.
Okay.
Unaona, kwa hiyo unakuta sisi tukiangalia kama chuo yetu tunamuita ni mzalishaji wa vyeti, kwa sababu wanafunzi wake wakigraduate lazima wapewe vyeti. Kwa hiyo zile ni vyeti, ni bidhaa ambazo zimezalishwa na chuo. Kwa hiyo lazima tushirikiane naye kuviprotect.
Kwa hiyo kwa kifupi ni lazima bidhaa iwe na nembo.
Naelewa? Exactly. Kuibaini lazima iwe na nembo ya kielektroniki ili iweze kuwa scanned na simu. Na ninavyosema scanning ni kitu ambacho kina sense remotely. Kina sense, yani bidhaa yako umeshika hivi na simu yako hivi, hauhitaji kugusisha. Zinakuwa katika distance tu ya kawaida. Kwa hiyo ukiipeleka hivi ina scan automatically. Ina scan na kupa taarifa kuhusu hiyo product.
Pale ukiscan unapata nini? Kwamba unapata muda tu wa bidhaa imeisha ama jina la bidhaa ama kuna nini sasa nitajuaje kwamba?
Ukiscan kwanza inakupa kwanza jina halisi la bidhaa na muonekano wa bidhaa ikoje. Kwa sababu bidhaa fake au bandia zina ufake unatokana na sababu nyingi. Kuna mwingine amecopy product, mwingine ameiga bidhaa, zote hizo zinaenda kutambulika kama fake. Kwa hiyo yule mzalisha, amini yule mlaji au mteja akiscan atapata kwanza original product inaonekanaje.
Atapata picha halisi ya bidhaa, lakini atapata majina ya bidhaa aliyoiskani inaitwa hivi, mzalishaji ni nani, ina expire lini, na imezalishwa wapi na mzalishaji gani ameizalisha.
Inaweza ikatokea kwenye kopo imeandikwa brand name ya kitu fulani, alafu ukascan ukapata details tofauti na ile.
Exactly. Na ndio maana kuna watu wanaiga, alafu wanaiga vitu ambavyo havijui, au ndio wanakuja kuumbuka. Unakuta mtu kachukua bidhaa ya mtu kaiga, kachukua nembo kaweka kwenye bidhaa yake. Sasa ashumu huyu mtu kachukua nembo kwenye bidhaa labda ya korosho, alafu kaenda kuweka kwenye mafuta ya kula, akijua ameiba bidhaa, ameiba nembo. Kwa hiyo maana yule akichukua bidhaa ile akiskani, itamwambia hii alama imeibwa kutoka kwenye bidhaa fulani ambayo ndio bidhaa halali ya yule mzalishaji.
Ili mtu atambue hii bidhaa ni fake ama original kupitia hiyo scan code, si ndio?
Naam.
Anatakiwa afanyaje? Ni application ainstall ama ni kitu gani ambacho anatakiwa awe nacho kwenye simu ili kusudi igundue?
Swali zuri kabisa. Ili kuwasaidia watu kwa upana wake, sisi tumetengeneza program katika iweze kufanya katika mazingira tofauti tofauti. Kitu cha kwanza, anatakiwa a-download application.
Sawa. Ndio. Sawa.
A-download application kwenye App Store na kwenye Play Store. Akiingia kule akiandika tu Scan Code Viwango ataipata ile application.
Okay.
Scan code Viwango.
View.
Inaitwa Scan Code Viwango. Akiingia akidownload inakuwa kwenye simu. Lakini sasa hivi zile alama tunazozitoa kupitia wazalishaji na tunavyoshirikiana na mamlaka zingine za serikali, tumeziweka kwenye advanced mode. Kwa hiyo kuna walaji hawatohitaji tena kudownload app, yeye atatumia tu kamera ya simu yake. Na kama mnavyoelewa kila simu inavyotengenezwa inakuja na kamera ikiwa nzuri. Kwa hiyo tumempunguzia burden huyu, au tumepunguzia kazi huyu mlaji kuanza kutafuta app. Yeye anachukua tu kamera na scan ile alama, amepata taarifa na anajua kuibaini. Kwa hiyo kwenye application itamsaidia yule mtu ambaye simu yake ni ya kizamani, yani tunasema toleo la zamani, kamera yake sio nzuri sana na nini, anatakiwa sasa download app imsaidie kutatua ile changamoto ya kamera. Kwa hiyo app itaweza kumsaidia hiyo application. Lakini wengi wenye smartphone nzuri hawahitaji kudownload app, wataskani tu alama na watapata taarifa za hiyo bidhaa. Kwa hiyo kazi kubwa sisi tunayoifanya sasa hivi ni kuziwekea hizo bidhaa alama za kielektroniki kwa kushirikiana na wazalishaji na mamlaka zinazohusika katika udhibiti.
Kwa hiyo kazi kubwa kwanza inabidi kila bidhaa iwe na alama.
Exactly. Kila bidhaa inatakiwa iwe na alama.
Na kule kwenye alama kuna details gani? Yaani bidhaa yangu natakiwa iwe na details gani?
Details zote ambazo zinastahili kuwepo katika bidhaa. Kwa mfano, unajua bidhaa ukishika lazima ujue amezalisha nani, inaitwaje brand name yake, kwa maana jina la kuuzia bidhaa inaitwaje, picha yake inaonekanaje. Lakini kuna taarifa nyingine zinazomsaidia mlaji katika matumizi. Tunaita ingredients kama kwenye vyakula, ingredients kwenye hata kwenye vipodozi, si ndio?
Ndio.
Lakini kuna bidhaa nyingine labda ambazo sio vyakula na sio vipodozi, inatakiwa ionyeshe namna ya kuitumia bora. Labda ni dawa ya kupulizia wadudu, inatakiwa ionyeshe uhalisia wake, cheti, na inaonyesha mpaka zile kwamba ilipitia sehemu gani katika kuthibitishwa ubora wake.
Au cheti.
Kwa hiyo vyeti inaonyesha, na pia inamuongezea huyu mlaji imani zaidi, confidence tunaita Confidence, kujiamini, kutumia bidhaa kwa kujiamini zaidi, kwa sababu wengi wanakuwa wanahoji bidhaa ni nzuri au sio nzuri, anashindwa kupata wapi taarifa, lakini hii application inampa vizuri taarifa na yeye mwenyewe anakuwa analizika na bidhaa, na kwa anakuwa na choices nzuri zaidi.
Sawa, ni kitu kizuri, niwapongeze, hongereni, kwa sababu pia kwa namna moja au nyingine itapunguza kuwepo na vitu feki. Siwezi kusema kumaliza, kwa sababu pia kuna watu wanakuwa na akili sana. Yaani unaweza ukasema okay, imekuja scan code inasaidia, lakini watu wanakuja pia na solution zao kwamba okay, sasa kuna code na nini, ili lazima tupitishe michongo yetu, kuna namna lazima tuifanye. Mmejidhatiti vipi sasa kuhakikisha kwamba kutakuwa hakuna bidhaa feki kwenye sokoni?
Okay, tumejizatiti vizuri. Kwanza ni kushirikiana karibu na wazalishaji.
Sawa.
Lakini pia teknolojia yetu tumeifanya isiwe static, iwe dynamic. Static sio kwamba teknolojia umebuni vileo basi inakaa hivyo hivyo tu.
Lazima iendane na trend za mabadiliko ya teknolojia, iboreshwe katika mambo ya security, kuhakikisha kwamba tuna advance. Kama ninavyosema, unajua mwanzoni wakati tunaanza teknolojia hii kuingiza sokoni, ulikuwa lazima utengeneze app. Lakini sasa hivi pamoja kwamba app ipo kuwasaidia baadhi, lakini kamera tu inaweza. Kwa nini? Kwa maana tume upgrade mifumo yetu kupitia zile electronic mark. Mtu anatumia tu kamera ambayo ipo tayari, tunaita pre-installed au pre-featured kwenye simu yake, tayari ipo. Kwa hiyo sisi kama tutataka kuongeza features nyingine au vitu kazi nyingine za application, then tutakuwa tunaziongeza kusuit au kukidhi mahitaji ya soko letu, lakini pia kuhakikisha tunapunguza udanganyifu wa bidhaa na hatimaye tunalinda brand za wazalishaji, lakini at the same time tunawalinda walaji waweze kula kitu kizuri.
Sawa, anaitwa Faustin.
Lakini pia kwa upande mwingine serikali inaongeza mapato kwa kupunguza bidhaa feki. Kwa hiyo ndio maana hao wadau wote tunashirikiana nao kwa pamoja vizuri kabisa.
Sawa.
Hiyo kubwa sana hiyo.
Exactly.
Faustin Mgimba.
Naam.
Ah, okay, sawa sawa. Majina ya Kibantu haya.
Kibantu kabisa.
Mnayemuona mnamsikia hapa, yeye ni kutoka ScanCode Tanzania.
Yeah, TZ.
Mmoja kati ya wawakilishi. Zipo kampuni nyingi ambazo zinafanya hizo huduma mnazozifanya.
Kwa Tanzania kuhusu bidhaa feki, actually ni sisi tu. Na sisi tumefanikiwa hata kufanya kufile patent, kuomba patent na tumepewa.
Okay.
Patent ni kitu kinaitwa ataza. Ataza yani ni haki unaopewa na serikali kwamba hichi kitu ulibuni, kwa hiyo wengine wasiige, wabuni vya kwao.
Maki jamaa ameanza patent, nikajiuliza patent ni nini?
Ni nini? Mbona lugha fulani hivi?
Bado akanipiga patent, akaniambia patent ni hataza. Hataza tena, hataza ni nini sasa?
Taza ni nini? Lugha fulani za kitehama hizo.
Safi sana. Kwa hiyo nyinyi bila shaka wale TanTrade ni washikaji zenu nyinyi, kwa sababu wale TanTrade wana wazalishaji kibao wale. Na moja kati ya changamoto zilizokuwepo ni hiyo, utambuzi wa bidhaa, namna kubrandi nini nini. Wale ni washikaji zenu.
Sisi wadau wetu ni wengi.
Mama Latifa yule.
Wale wadau wetu, SIDO wadau wetu, TBS wadau wetu, wengi tu.
Sido.
Wengi sana ni wadau wetu na tunashirikiana BRELA wenyewe. Yes. Hata hiyo patent ninavyosema, anayetoa patent ni BRELA.
Unaangalia Nipe Tano na Khalid Gangana.
Hivi Sido, nini TBS hawafanyi kama wanachokifanya?
Hapana. Wala hawafanyi hivyo.
Kwa hiyo kama wamemisi walitakiwa wafanye.
Hawajamisi. Unajua serikali haifanyi kila kitu, ila inatumia wadau kufanya vitu vingine.
Okay. Alafu pia si mambo haya yanaibuka kila siku. Hizo ni kama teknolojia mpya yani.
Kila siku. Na kwetu kidogo tumechelewa, wenzetu wa kitambo wako mbele ahead, kwa sababu pia unaona hadi nguo sasa hivi kama nguo ni ya mtumba ina sehemu ya ile barcode, una scan unaona okay hiyo OG.
Long time. Wenzetu wamechelewa gani wewe? Watu wamewahi. Zamani mtu unachukua nazi unaipiga tu hivi kacha kacha kacha. Huyo original.
Hizi.
Mzungu mwenyewe analola Mswahili ni noma mwanangu. Yeye sasa hebu angalia juu kuna watu walikuwa na bishara bwana. Eti namna kugundua pombe feki. Kwa mfano vile vitu kama maji lakini ngumu zile.
Vitu vikali.
Bap, wanasema ile ukiangalia, Chimgege ukiangalia, ukiwa unaona kitu mbele, hiyo ni fake. Ukiwa hauoni unaona kuku basi original. Sasa watu wangu wa Tanga mzee Mombo pale nazi hizo. Shikilia. Ili koroma ile. Konko konko ili koroma. Au hata zile zile pombe. Eli Mabumu anambia pombe original ukiipiga hivi kama imenuna. Lakini ukisikia pombe ina kelele kwacha kwacha kwacha. Hamna kitu.
Hata tikiti maji kama umekutana na watu wana tikiti ina kwamba ili zima ili bovu.
Tikiti maji ni nini?
Hujakutana nayo analipiga kuna mlio fulani ili safi ili hata FNS, tunda gani lingine ili nanasi.
Fenesi. Kwa hiyo sisi tulitangulia mbele. Wazungu kama wametufuata hivi.
Ahead of time, lakini tulikuwa tunatumia local. Local.
Wabongo ni noma yani, Afrika ni noma. Sema loko haitoshi peke yake, inabidi hizo teknolojia ziwepo kama hivyo.
Ziwepo. Pongezi kwenu bwana Scan. Nimeona kuna vitu vingi pia mnavianzisha kusudi tu muhakikishe hakuna bidhaa feki. Nimeona kuna e-card ni nini?
Hii card nayo ni moja ya bidhaa ambayo tunatoa scan code.
Bidhaa yenu pia.
Yes, ni bidhaa yetu na hii tunairahisisha sana kwa watu wanaotumia kadi katika kazi zao, hasa katika mikutano, lakini katika sherehe mbalimbali.
Tulia kwanza hapo utaendelea. Unajua mambo ya kugundua nini? Nimefikiria yani. Mtu akaja kwa mtu akipita yule atakuwa mke yule.
Pale hamna kitu. Oya, Waswahili ni noma. Hadi mke kwa kumwangalia yule pale. Tuendelee, hiyo ilikuwa ni kutoka studio. Kwako Jason John. Twende.
Kwa hiyo tuna huduma inaitwa e-card ambayo tunaitoa kwa watu wanaofanya mikutano na masherehe mbalimbali. Nikisema sherehe inaweza ikawa sherehe ya harusi, sherehe ya send off, ikawa sherehe labda ya waajiliwa, wana kampuni inafanya sherehe ya mwaka, tunaita zile annual general meetings zile na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni solution ambayo inaenda kuondoa kadi za makaratasi. Kwa sasa lengo letu sisi watu wasitumie tena kadi za makaratasi kwa sababu kwanza zinasababisha uchafu, lakini pia kwa utafiti tuliofanya kwa haraka haraka, mtu ukimpa kadi ya makaratasi anaipiga picha afu ile anaiacha nyumbani, anaenda na soft copy. Sasa unajiuliza kwa nini usingempa soft copy?
Kimgege huyo?
Bwana, katikati ya ameongea kitu kikubwa sana. Unajua niliwahi kuongea na wataalamu fulani hivi. Changamoto kubwa ambayo ipo katika migogoro ya ardhi, hususan kwenye Wizara ya Ardhi. Tatizo lilikuwa, hata tatizo kubwa migogoro ya ardhi, watu hawajui, tatizo kubwa kabisa. Chanzo ilikuwa ni kupotea kwa kumbukumbu.
Ndio maana yake ile mipaka bwana hapa.
Kumbukumbu. Umeelewa? Yes, na kumbukumbu hizo namaanisha wewe usibozoa kiwanja, bwana Sean Alifa. Baada ya miaka kadhaa anatokea mtu mwingine anauziwa hapo hapo.
Hapo hapo.
Umeelewa? Kwa sababu wanaenda kuangalia, bwana Sean Alifa hatumjui, hatumfahamu. Hiki kiwanja hakina kitu, hakina mtu.
Hakina mtu.
Umeelewa? Ndio maana sasa serikali imegundua hilo. Rais ameweka almost bilioni 300 na kitu hivi kuimarisha mifumo ya kumbukumbu. Lakini pamoja na hivyo, wakati wizara nyingine haja sasa ingia kuna uhuni fulani.
Ndio.
Zinatoka kwenye analog, zinaingia kwenye digital.
Digital.
Kuna baadhi ya wizara ndo zilitumia nafasi hiyo hiyo kupoteza vitu makusudi. Umeelewa bwana? Ili watu waendelee kupata chao.
Umeona hiyo?
Kwa hiyo zile kumbukumbu kwenye ardhi pia ni tatizo kubwa, kupotea kwa kumbukumbu. Kiwanja hakina details. Na makumbukumbu ndio hayo makaratasi ambayo mtu katupa, mtu ana. Lakini vitu kama hivi vikiwepo, vitu viko angani, hata mvua inyeshe, yani Kacha, ukilog in tuko chaka chaka.
Sasa log in.
Na ni kompyuta yote.
Kama password umesahau, reset password.
Unajua sio kwa simu yako peke yake. Hata nikitumia simu yako, nikilog in tu Oya,
Unapata vitu vyako.
Unapata vitu vyako.
nyie ni wanyama.
Noma sana. Noma kabisa.
Nyie ni wanyama.
Yeah. Kwa hiyo inarahisisha vitu vingi sana. Unakuta labda nitolee mfano wa haraka haraka, hizi watu wanaofanya sherehe za harusi, unakuta wana kamati, wanapata shida na haya mamvua kupeleka sijui kadi kumsambazia kila mmoja.
Lakini David Mkenda.
Haya yote hayapo sasa kupitia e-card. Kwa hiyo ina maana mtu akiwa akijiunga na ScanCode kwenye e-card, anatengenezewa account yake, ana uwezo wa kulogin, ana uwezo wa kuadd wale watu wachangiaji wa michango yake ya sherehe na nini.
Wachangiaji hao.
Baada ya hapo kuna sehemu inamwambia send message na kadi. Kwa kila mtu anapata kadi yake na QR code yake separate, yani haifanani QR code ya mshiriki mmoja na mwingine. Kwa hiyo ile kadi inakuwa designed iko vizuri, anaipata. Akifika kwenye sherehe pale kuna timu yetu nayo ina scan anaingia, ina scan anaingia. Kwa hiyo at the same time hapo hapo katikati ya harusi unaweza ukajua hata mwisho wa harusi unaweza ukapata attendance ya watu walioshiriki na waliingia saa ngapi.
Mambo yamebadilika sana.
Mambo ya tehama, information technology.
Mtu ulikuwa unapeleka kadi kwa miguu ama hata kwa usafiri.
Information technology.
Sasa hivi hamna.
Gharama hizo kumbuka.
Sasa hivi hamna, yani mpo wewe mwenyewe mnarekebisha vitu vyote na hapo hapo fedha inaingia hapo hapo kwenye simu yako ama kwenye kompyuta. Unaenda tu nje unachukua vitu vyako, fedha zako unaenda kutoa ama una print vitu vyako.
Kibos. Kibos.
Issue itakuja kutokea ni kumprinti mtu. Ndio labda itahitajika, itakuwa ni shida. Kwa sababu ile waambia watu hivi tunavyoenda hadi mahari yenyewe. Hadi mahari zinatumwa kwenye simu benki sijui nini nini au vipi bwana? Hadi talaka kwenye WhatsApp.
Kwenye WhatsApp.
Uko zako nje unatuma
Piga simu papa. Pale baba mkwe.
Mimi basi.
Mimi niko na mtoto wangu hapa.
Ipeleke kwa shaka
Piga video call. Piga video call. Flash. Tuma hapo simu benki. Tuma muamala tumalize.
Mashahidi hawa hapa wale anasaini wewe kwa ustazi au kanisa saini fresh. Hiyo ndio sasa.
Mambo yamechange sana.
Sema ni katika vitu vile nifurahisha bana mzee baba paparazi. Watamani pia hata watoto wazuri wanawake pia wawe na QR code hapo. Unaskani huyo OG.
Kabla hujakuja kuwa naye unaanza una scan. Okay, nakuletea details zake za kweli au
Watu wanavyoenda watakuja kupima hadi intelligent za watu kabisa. Watu watakuja kuangalia hadi uwezo wa mtu kwanza, huyu kweli atanifaa, huyu mtu muangalie ubongo wake ukoje. Sasa ndugu yangu, wapo wafanya biashara wadogo kabisa.
Naam.
Hii mambo ya kuweka zile alama zile, si ndio?
Ndio.
Yaani mimi nauza mabamia yangu, fungu langu kweli moja na ndoo zangu mbili. Hizo alama zina umuhimu gani hadi kwenye watu wale jasiriamali wadogo? Mtu ameenda kuvua zake kambare huko, ndoo nzima, anaifanyaje?
Yes. Yeah.
Zile bidhaa ndogo ndogo, wafanya jasiriamali wadogo, pana ulazima wa alama?
Ulazima upo, na ndio maana tulifanikiwa kuingia makubaliano na SIDO, shirika la kukuza viwanda vidogo, ili wajasiriamali wadogo nao waweze kupata hii fursa.
Vidogo vile.
Kwa sababu mwanzoni tulikuwa tunadili na wakubwa zaidi, na wale kwa sababu ni waelewa ilikuwa haipi shida, ila hawa wadogo kulikuwa na changamoto. Kwa hiyo kupitia SIDO ambao pia ni taasisi ya serikali, tunashirikiana vizuri kuhakikisha kwamba wale wadogo wanapata, kwa sababu ile bamia haitaki kuuzwa ikiwa iko kiolela, yani ipo tu kwenye bakuli.
Iko pleni.
Inatakiwa iwe na kifungashio vizuri, na kwa sasa kupitia SIDO ndo wanapata mafunzo hayo vizuri. Sasa katika yale mafunzo inaenda sambamba na uwekaji wa alama. Kwa hiyo wanapata mafunzo ya kufanya packaging vizuri, lakini pia wanapata na uelewa wa kuweka hizo alama za QR codes na barcodes. Na mkumbuke kwamba zamani watu wengi walikuwa wanaweka hizi alama wakidhani kwamba umuhimu wake ni kupeleka tu supermarket. Lakini sasa hivi unaona mwenyewe utofauti upo. Yaani kwamba mimi hata kama nazalisha bidhaa, mjasiriamali yote anayezalisha bidhaa, hata kama hajapeleka bidhaa supermarket, tayari ile inampa faida bidhaa ikiwa sokoni tu kawaida, yani soko la kawaida tunaita normal market ya kawaida ambayo sio supermarket. Kwa maana kwamba kwanza mteja akiscan anaweza kumpata yeye straight. Kumbuka ile tunaiunganisha mpaka na mitandao ya kijamii, inaunganishwa mpaka na social media zake ili aweze kumpata. Website inaunganishwa mle mle, contacts zinaunganishwa.
Hello.
Kwa hiyo utajikuta hata ile lebo yake na design ikiwa nzuri zaidi, kwa sababu haijai tena mataarifa mengi, inawekwa taarifa zile za kawaida za ambazo ni muhimu, alafu zeni QR code inabeba taarifa zingine zaidi ikiwemo za masoko, imezalishwa wapi, nani. Na uzuri wa hii, ana uwezo wa kuupdate taarifa zake muda wowote zikawa zile current, kwa sababu mtu anaweza kahama location ya uzalishaji ana update, anaweza akabadilisha namba ya simu aka update. Lakini kama mtu uliprint lebo zako ukaweka namba mle mle, kubadilisha namba ya simu ni mpaka hizo lebo ziishe au zitupwe, umenielewa? Lakini hii inarahisisha vitu kama hivyo. Kwa hiyo elimu inaenda sambamba na tunafanya matamasha mbalimbali, hizi workshop tunaita washa, tunashirikiana na wadau mbalimbali.
Safi.
Na nikisema wadau sio SIDO peke yake. Kuna SIDO, TBS, TRA, BRELA, wote ambao wanahusika na kuhamasisha biashara kwenye soko. Tunakuwa nao na kuzisajili ziwe rasmi. Tunakuwa nao kuhakikisha kwamba wateja wote au wazalishaji wanapata huo uelewa wa pamoja na kuhakikisha kwamba bidhaa zinakuwa vizuri, zinakuwa zinahakikika katika soko, watu wanaziskani na wanapata taarifa nzuri zaidi kuhusu bidhaa zao. Lakini hiyo pia inakuza bidhaa zao kwa kisoko kwenda international market na soko la kawaida la ndani, kwa sababu soko la kawaida lipo, lakini mtu anaweza kanunua bidhaa ya mjasiriamali mdogo, mzungu kaingia hapa, mtalii kanunua bidhaa, kaipenda, kaenda nayo nje. Sasa ikifika kule nje, mzungu akula kiskani, anampata straight huyu jamaa wa hapa, hapati tena hao wa katikati sijui nini, anampata kwa anajua kabisa, hii imezalishwa na bwana Gangana pale, labda Kilimahewa pale.
Sasa nyewe ndio mnaenda kuharibu michongo ya watu. Unajua kuna mchizi mmoja sijui alichora picha Mwenge.
Ulikuwa hujaisoma hiyo?
Mchizi mmoja alichora picha Mwenge akamuuzia mtu 40,000 sijui. Jamaa akachukua akaenda kuuza bei nyingi, dola almost 200 sijui. Umeona? Fedha nyingi. Kwa hiyo nyewe mnataka kuharibu michongo ya watu.
Yaani mimi niliona mapema.
Mtukati.
Hatuharibu michongo ya watu.
Au mtukati nao pia wawe na utambulisho wao.
Kuna wale watu wakati nao wana mitambulisho wao.
Mabloka.
Sema unajua tunavyozidi kwenda, hii mtukati inaenda kufa unajua. Yaani kwenye kitu chochote mtukati inaenda kufa kwa asilimia kubwa.
Kwa watafuta michongo kabisa, sio?
Teknolojia inaenda kuharibu sana.
Haifi, sema tunakuwa na mechanism nyingine.
Haifi kwa watu wavivu na kwa watu wajinga. Maana kuna watu ni wavivu na kuna watu ni wajinga. Umeelewa bwana?
Kwa hiyo
Kama unatumia mtandao au vipi? Wewe unataka passport, si ndio bwana?
Taratibu fuata, kaa kwenye kompyuta yako, jaza nini nini, umeelewa bwana? Lakini kuna mtu mwingine anakuambia bwana yeye muda sio bwana. Una mshikaji yote ambaye anaweza akashughulikia swala ama nini nini?
Shortcut, wazee wa shortcut hao.
Haya mambo ya ticket za ndege nini nini.
Nini nataka. Kwa hiyo unamshikaje?
Yaani kuna faida na hasara zake.
Fuata taratibu.
Mtu kati naona inaenda asilimia kubwa mtu kati inaenda kupotea.
Kabisa. For sure.
Teknolojia inavyoendelea. Tunaenda sawa ama kuna wenzetu tunaacha? Kwa mfano Afrika Mashariki kwa jumla hii.
Tunaenda sawa. Tena sisi tunaenda kasi zaidi kwa sababu kumbuka sisi tayari tunauza hii huduma mpaka nje ya nchi. Kwa hiyo tunaenda sawa. Kwa hiyo ina maana hata Tanzania tunavyobuni vitu vyetu tunawauzia na nchi jirani na mataifa mengine, ina maana tunakuwa vizuri. Kwa hiyo tunaenda sawa, tunaenda teknolojia zaidi. Lakini pia unajua soko letu liko vizuri kwa maana kuna supportive environment sasa hivi. Supportive environment iko vizuri hata katika teknolojia. Tukisema labda Mheshimiwa Rais anaboresha zaidi mazingira sasa hivi. Kwa hiyo unakuta sasa hata ile teknolojia iliyokuwa inakuwa kwa miaka labda 6 sasa hizi inaweza ikakua hata within 2 years, 3 years ikawa ni big technology, inaweza kukua haraka zaidi. Kwa sababu mwamko uko vizuri, miundombinu ya kitehama inaboreshwa kila siku. Na mwamko na awareness imekuwa vizuri. Na hata mwamko kwenye serikali kuhusu mambo ya tehama umekuwa mkubwa. Na ukishakuwa mkubwa kwenye serikali ina maana wananchi ni rahisi kufika.
Kwenye mmekaa vijana mkafikiria mwanzisha hayo mambo.
Sisi tumekaa tumefikiria, kwa sababu unajua vijana ndo unataka utumie fursa ku address na changamoto mbalimbali. Sasa hii ni moja ya changamoto. Na sikufichi, teknolojia ya scan code inasaidia sehemu nyingi sana. Kwa mfano hata sasa hivi niligusia mikutano ya kimataifa ila sikuelezea in details. Mikutano ya kimataifa hii ni rahisi sana kutrack wageni wanaoingia nchini kupitia wanaoshiriki mkutano sasa wale. Wakiwa nje huko wanajisajili kwenye mfumo, system inawapa QR code automatically. Kwa ile QR code inatumika kwa track wanavyoingia nchini, wanavyoattend mkutano. Wakisha attend mkutano pia unaweza kupata digital attendance ya wageni wako wote waliofika. Lakini pia huwa inawasaidia sana kwenye mikutano ile mikubwa. Hawana tena yale makaratasi ya kusaini. Yaani ile QR code inatumika ku capture attendance kwamba mimi nimefika saa hizi, nataka presentation zilizo presentiwa kwenye kikao, ana scan QR code yake ile, anapata presentation zote za mkutano. Lakini pia anaweza kuna kitu kinaitwa evaluation forms zile ambazo watu wengi wanazitoga kwa makaratasi, bwana jaza evaluation form. Sasa hiyo haipo tena, anascan QR code ile ile, anapata evaluation form, anaweza kujaza kwamba mkutano uko vizuri, tuboreshe nini na nini, maswali yote.
Yaani teknolojia
Kwa hiyo the end anapata kitu kizuri zaidi katika nani.
imeenda kuokoa sana misitu yetu. Bwana, kituo kinachofuata ni Tanga eh?
Ya, sasa hivi tutafanya Tanga workshop mojawapo kwa kushirikiana na SIDO na wadau wengine.
Lini hiyo?
Itafanyika tarehe 18 Aprili.
Sehemu gani?
Itafanyika ukumbi wa jiji la Tanga.
Kwa hiyo watu wasogee.
Halmashauri ya jiji la Tanga pale.
Watu wasogee pale.
Kwa hiyo tunawakaribisha watu wote, wafanyabiashara wote, wajasiriamali waje.
Wafanya biashara nini, wajasiriamali.
Na unajua zamani walikuwa wanapata changamoto sana hizi huduma. Walikuwa wanaona kama ni ngumu kupata. Sasa hivi zinapatikana na hata bei yake ni rahisi. Wajasiriamali wadogo, just imagine, tunataka mpaka yule mwenye mtaji wa 200,000 300,000 anayeuza apate QR code na apate barcode. Kwa hiyo tunawasaidia wajasiriamali kuanzia wadogo mpaka wakubwa.
Sawa sawa.
Yes.
Bwana Mgimba, sisi tunakushukuru bwana.
Naam.
Umetufungua kidogo hivi na umetuachia kidogo madini hapa na uelewa wa vitu ambavyo vinafanyika huko hususan kwa teknolojia, mambo ya biashara nini. Kwa hiyo Mungu akubariki sana na abariki sana na awajalie zaidi.
Exactly. Na mimi nashukuru sana, nashukuru sana Bongo FM.
Sawa sawa. Sawa sawa. Sean Wize.
Yeah.
Ndio hivyo bwana. Hapa wanakuja watu wengi kama tulivyosema.
Kama kawaida.
Ili kwa ajili ya kuisaidia jamii, si ndio bwana?
Kabisa, na wameelimika na message nyingi sana. Kuna mmoja katuma message kama nataka kununua pipi ya kifua najuaje ni fake au?
Sasa pia pipi ya kifua zinakuwa nyingi, zinakuwa pamoja
Kwenye mfuko.
Sasa kwa moja, kwa moja.
mfuko ule pap. Yeah.
Yaani hiyo ili maana ishagundulika. Sasa ndio maana mamlaka zinatakiwa ziwe makini sana.
Makini kwa sababu unaweza mchongo unaweza kuwa mwenyewe, mchongo lile cover lile wenyewe, lakini ndani sicho.
Yaani makini sana.
Umeelewa?
Yes.
Umeelewa?
Mtu anaweza kamaliza details pale.
Package. Kwamba wakiwala hii mchongo, lakini kwa kitu kimoja kimoja ambacho Ameuliza swali zuri pia.
Kilichomo ndani.
Kauliza swali zuri. Yaani huyo ni sawa sana kumwambia naenda pharmacy napataje dawa original? Kwa sababu kule sana nauziwa vidonge.
Vidonge.
Yaani kauliza kitu kizuri.
Vile vya haraka vile mara tatu sita tuondoka.
Na ndio maana tunasema uhakika wa bidhaa feki ni wajibu wa kwenye supply chain, yani katika mnyororo wa thamani. Kwa hiyo hata yule muuzaji ana wajibu wa kuuza vitu original, hasa vinavyogusa afya za watu.
Okay.
Kwa hiyo yule kabla hajauza pipi anahakikisha na hakiki kabla hajafungua pipi za watu kuwauzia wateja. Yes.
Bana, wewe tutakaa muda mrefu bana, inatosha bana. Asante bana.
Nashukuru sana.
Shukrani sana.
Asante sana.
Imeisha.
Unaangalia Nipe Tano na Khalid Gangana.